Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi, Yahya Rashid Abdallah, wakati akizungumza na watendaji wa taasisi hizo huko katika ukumbi wa ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Gombani Chake Chake Pemba. Amesema taasisi za serikali ambazo zinasimamia miradi ni vyema kushirikiana na taasisi ya wakala wa majengo kwa mujibu wa sheria ili kuondosha dhana ya kutofikiwa malengo kwa miradi hiyo.
Taasisi zetu za serikali ambazo zinaingia miradi tofauti ziitumie taasisi ya wakala wa majengo kwa mujibu wa sheria ambayo ipo na majukumu yake ya kazi ambayo inapaswa kufanya, ili tuweze kutimiza yale malengo ambayo ya serikali ambayo imekusudia kuhakikisha miradi yote ya serikali inafikia katika kiwango ambacho kinahitajika na serikali na kuondosha zile dhana ambazo miradi mingi ya serikali kushindwa kufikia ile kiwango chake.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema licha ya changamoto zilizopo katika taasisi ya wakala wa majengo, ipo haja kwa serikali kuwekeza zaidi katika taasisi hiyo, huku akiahidi kutoa mashirikiano kwa taasisi ambazo zinasimamia miradi tofauti. Mapema, naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Mheshimiwa Nadir Abdullatif Yusuf amesema lengo la kuanzishwa kwa taasisi ya wakala wa majengo ni kusimamia na kufanya matengenezo ya majengo ya serikali pamoja na kutoa makazi bora kwa watumishi wa umma.
Lengo kuu la kuanzishwa kwake ni kusimamia na kufanya matengenezo majengo ya serikali pamoja na kuwapatia makazi bora na nafuu viongozi mbalimbali na watumishi wa umma.
Akizungumzia juu ya usimamizi wa miradi ambayo inaendelea hivi sasa kupitia taasisi ya wakala majengo, katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi Joseph John Kilangi amesema ni pamoja na ukuta wa kuzuia mmomonyoko wa fukwe ya Msuka hapa kisiwani Pemba.
Tuna kazi ya ujenzi wa ukuta wa kuzuia mmomonyoko wa fukwe ya Msuka. Mwenye mradi huu ni ofisi ya makamu wa kwanza. Majukumu yetu sisi ni kujenga na pahala ilipo ni Msuka Pemba, na kazi hii, ujenzi wa mradi huu unaendelea na upo katika hatua za mwisho.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.